Naam, katika jitihada za kukuza uchumi na kurahisisha huduma kwa wananchi, China imeanzisha sera mpya ya usajili wa ndoa inayoruhusu wanandoa kusajili ndoa zao katika ofisi yoyote nchini humo bila kujali mahali wanapojisajili kama wakazi. Maelezo zaidi katika makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Katika jiji la Qingdao mkoani Shandong, kituo cha kwanza cha usajili wa ndoa kilichoko juu kabisa kwa urefu kimefunguliwa katika eneo la utalii la Yunshang Haitian. Wanandoa wanaweza sasa kupata vyeti vyao vya ndoa kwa haraka huku wakifurahia mandhari ya kuvutia ya bahari na maji.
Mandhari ya hapa inawiana na ahadi ya upendo wa milele. Kupata cheti cha ndoa hapa ni tukio lisilosahaulika.
Idadi ya wanandoa wanaosafiri hadi Qingdao kwa ajili ya usajili wa ndoa imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 60. Jiji hili limeanzisha pia njia za utalii zenye mandhari ya mapenzi na harusi, zikiunganisha huduma kama malazi, upigaji picha na fungate. Katika mji wa Beijing, kituo cha usajili wa wilaya ya Xincheng kimekuwa kivutio kikubwa kwa wapenzi, huku zaidi ya asilimia 80 ya wahudumiwa wakiwa si wakazi wa eneo hilo. Nchini Jiangxi, kituo cha usajili kimehamia bustanini, kikitoa mandhari bora kwa picha za kumbukumbu. Wakati huo huo, biashara za harusi zikianza kunufaika moja kwa moja.
今天我们还打算 定制一些这 个手工喜饼，到时候去 婚宴的时候给亲 朋好友每一桌都发放，把我们的 喜气传递 给大家。
Hali ni ya kupendeza sana. Baada ya usajili, tutapiga picha kwenye maeneo ya kihistoria karibu na kituo chenye mandhari ya kupendeza.
Kwa sera hii mpya, serikali ya China inalenga si tu kurahisisha huduma, bali pia kukuza uchumi kupitia kile kinachoitwa uchumi wa mapenzi.